Huyo mtoto ana miaka 17. Hana miaka 21. Huyo ni mtoto, mwangalieni sura yake, mdogo, he is very young. Na anapigwa, anateseka, hana la kusema, anatukanwa huyo nyinyi, huyo anafukuzwa kama ana, yani humo ndani wanawake ni wanabadilishwa hapo Goba. Hiyo nyumba kapanga, hiyo nyumba ni 400,000 kwa mwezi analipa. Analipa miezi mitatu tatu. Kuna kaka yake anasema bisani yule muongo anadanganya kanunua nyumba. Gari yenyewe jamani kwa Issa Tambua imelipiwa nusu, kila mwezi ndo anapeleka hela. Issa Tambua anajua vizuri hivi vitu. Maisha hayo nani anataka kuishi maisha ya roho mkononi? Huyo mtoto ana miaka 17. Hana miaka 21. Huyo ni mtoto, mwangalieni sura yake, mdogo, he is very young. Na anapigwa, anateseka, hana la kusema, anatukanwa huyo nyinyi, huyo anafukuzwa kama ana, yani humo ndani wanawake ni wanabadilishwa hapo Goba. Hiyo nyumba kapanga, hiyo nyumba ni 400,000 kwa mwezi analipa. Analipa miezi mitatu tatu. Kuna kaka yake anasema bisani yule muongo anadanganya kanunua nyumba. Gari yenyewe jamani kwa Issa Tambua imelipiwa nusu, kila mwezi ndo anapeleka hela. Issa Tambua anajua vizuri hivi vitu. Maisha hayo nani anataka kuishi maisha ya roho mkononi?